Ni matumaini yangu u buheri wa afya popote ulipo mwanamichezo. Karibu tuweze kuiangazia yaliyojiri kunako ulimwengu wa kimichezo. Mwanamichezo wako kwenye mic ni mimi Captain Roger, na katika chaneli yetu hii ya Jukwaa La Michezo tutakuwa tukiangazia vipindi kama dokezo viwanjani, takwimu viwanjani na makala mbalimbali za kisoka. Na sasa tugeukie katika taarifa zetu tulizokuandalia, tukianza na takwimu viwanjani. Tathmini ya kiungo fundi Kevin De Bruyne mpaka sasa kwenye ardhi ya Uingereza amefanikiwa kucheza michezo 250 ya Premier League na Manchester City akifunga magoli 100 na Manchester City kiujumla tangu atue katika klabu hiyo, huku michezo 25 ya Premier League akifanikiwa kufunga goli na kupiga asisti. Vilevile beki wa kati wa PSG Marquinhos ameweka rekodi ya kucheza michezo mingi zaidi akiwa na timu hiyo 435 tangu alivyojiunga nao mwaka 2013 kwenye kipindi cha majira ya joto. Na jina Marcos Aoas Correa ndio jina lake la kwenye vyeti, ila dunia inamfahamu kama Marquinhos. Na ule msururu wa PSG wa kwenda michezo 27 bila kupoteza ulikatishwa na Barcelona kufuatia kufungwa 3-2. Ni kipigo chao cha kwanza tangu wapoteze dhidi ya AC Milan mwezi Novemba. Naye Sebastian Haller alifunga goli lake la 12 kwenye mchezo wake wa 13 katika UEFA Champions League. Ni Erling Haaland pekee aliyeifikia idadi hiyo akicheza michezo michache zaidi kwenye historia ya shindano hilo. Haller akiungana na Simone Inzaghi ambaye naye alifunga magoli 10 kwenye michezo 13. Naye Pau Cubarsí anakuwa beki mdogo kabisa kwenye historia ya UEFA Champions League kuanza katika mchezo wa robo finali akiwa na umri wa miaka 17 na siku 79. Na kulikuwa na magoli 18 yaliyofungwa kwenye mzunguko wa kwanza wa robo finali UEFA Champions League msimu huu. Idadi hiyo ni kubwa kimsimu ikiungana pamoja na msimu wa 2010-11 ambapo pia yalifungwa magoli mengi. Na Barcelona inakuwa timu ya kwanza kufunga magoli zaidi ya matatu dhidi ya PSG katika dimba la Parc des Princes kwenye UEFA Champions League tangu Ole Gunnar Solskjaer afanye hivyo akiwa na Manchester United, ambapo ilikuwa Machi 2019, takriban miaka 5 iliyopita. Na tathmini ya Atletico Madrid chini ya Diego Simeone kwenye UEFA Champions League hatua ya mtoano katika viwanja vyao, yaani Vicente Calderon na Metropolitano, katika michezo 17 ambayo ameongoza wameshinda michezo 11 wakidraw 6, magoli ya kufunga 20, magoli ya kufungwa 5 na clean sheet 12, wapinzani wakitaabika vilivyo. Na Barcelona wameshinda mchezo wa UEFA Champions League hatua ya robo finali kwa mara ya kwanza tangu Aprili 2019 dhidi ya Manchester United. Pia ni ushindi wao wa kwanza bila ya kuwa na gwiji Lionel Messi katika kikosi tangu 2008. Naye Andreas Christensen goli lake dhidi ya PSG ni la kwanza kwenye mashindano yote tangu Aprili 29 mwaka 2023, na ni goli lake la pili kabisa kwenye UEFA Champions League, huku la kwanza akilifunga Oktoba 20, 2021 kwenye ushindi wa Chelsea wa 4-0 dhidi ya Malmo. Na baada ya Rafinha kufunga goli lake la kwanza kabisa kwenye shindano la UEFA Champions League dhidi ya PSG, upande wa pili nako kiungo wa PSG Vitinha naye alifunga goli lake la kwanza kwenye shindano hilo, ambapo ni katika mchezo wake wa 23 ndio akafanikiwa kukata kiu hiyo. Naye winga Ousmane Dembele hatimaye alifanikiwa kukatisha ule msururu wake wa kwenda michezo 19 bila goli kwenye mashindano yote, na goli lake likija dhidi ya waajiri wake wa zamani Barcelona, na ni la kwanza tangu Novemba 24. Pia wachezaji wa Kibrazili kwenye magoli mengi na Barcelona katika UEFA Champions League hatua ya muondoano ni Neymar magoli 11, Ronaldinho magoli 4, Daniel Alves magoli 3, Rivaldo magoli 2, Philippe Coutinho magoli 2, Rafinha magoli 2 na Belletti goli 1. Naye kiungo Rodrigo de Paul goli lake ndani ya dakika 3 na sekunde 58 dhidi ya Borussia Dortmund ni la mapema zaidi kwa Atletico Madrid kwenye UEFA Champions League tangu Saul Niguez afanye hivyo dhidi ya Liverpool mwezi Februari 2020 akifunga goli ndani ya dakika 3 na sekunde 46. Pia walikuwa katika dimba la nyumbani. Na namba za Antonio Griezmann sasa amehusika moja kwa moja kwenye magoli 7 ya UEFA Champions League msimu huu akifunga magoli 6 na kupiga assist 1. Vilevile winga Rafinha naye sasa amefunga goli lake la kwanza kabisa kwenye UEFA Champions League katika mchezo wake wa 11 kwenye shindano hilo.
Na namba za nyota anayefanya vizuri na Manchester City msimu huu Phil Foden amefunga magoli 21, magoli ya kutoka nje ya boksi 6, pigo huru la moja kwa moja yaani direct free kick moja, huku akiwa hajafunga goli hata moja kwa njia ya penalty. Mpaka kufikia hapo sina la ziada kwa leo. Ulikuwa nami mwandamizi wako Captain Roger. Hadi wakati mwingine, asanteni.